Watu wote hatulingani kwa mwendo wa kiroho au hujui, kila mtu na mwendo wake. Wengine huwahi, wengine huchelewa. Jichunguze moyoni mwako kama unafaa kuwa kwake. Muhimu ni kumwomba Mungu atuwezeshe sote tufike. Wote hatulingani kwa mwendo wa kiroho au hujui, kila mtu na mwendo wake. Wengine huwahi, wengine huchelewa. Jichunguze moyoni mwako kama unafaa kuwa kwake. Muhimu ni kumwomba Mungu atuwezeshe sote tufike. Ukiitazama dunia na viumbe vyote vilivyomo, vina aina zake na namna vilivyoumbwa, vyashangaza kwa mwonekano wake. Ni Mungu muumbaji ndiye ajuaye alivyoamua viwe tofauti. Ni uamuzi wake muumbaji wetu. Watu wote hatulingani kwa mwendo wa kiroho au hujui, kila mtu na mwendo wake. Wengine huwahi, wengine huchelewa. Jichunguze moyoni mwako kama unafaa kuwa kwake. Muhimu ni kumwomba Mungu atuwezeshe sote tufike. Wote hatulingani kwa mwendo wa kiroho au hujui, kila mtu na mwendo wake. Wengine huwahi, wengine huchelewa. Jichunguze moyoni mwako kama unafaa kuwa kwake. Muhimu ni kumwomba Mungu atuwezeshe sote tufike. Kuna viumbe ndani ya maji, pia viumbe juu ya ardhi, vinavyovutia wengi kwa mwonekano wake, japo havifaa nani kabisa. Vinamfurahisha Muumbaji, vingine mwendo wake ni wa kasi, vingine mwendo wake ni wa taratibu. Watu wote hatulingani kwa mwendo wa kiroho au hujui, kila mtu na mwendo wake. Wengine huwahi, wengine huchelewa. Jichunguze moyoni mwako kama unafaa kuwa kwake. Muhimu ni kumwomba Mungu atuwezeshe sote tufike. Wote hatulingani kwa mwendo wa kiroho au hujui, kila mtu na mwendo wake. Wengine huwahi, wengine huchelewa. Jichunguze moyoni mwako kama unafaa kuwa kwake. Muhimu ni kumwomba Mungu atuwezeshe sote tufike.
Kanisani, kazini, mitaani, kila sehemu hatulingani.
Hatulingani, huo ni uamuzi wa Mungu.
Katika mambo ya imani na kutenda kwetu hatulingani.
Hatulingani.
Tunavyopokea neno na kulielewa hatulingani.
Hatulingani, twapaswa kuvumiliana.
Japo hatulingani kwa kila jambo, kwa Mungu tuko sawa.
Wote tuko sawa na tumeumbwa kwa mfano wake.
Japo
Wote hatulingani kwa mwendo wa kiroho au hujui, kila mtu na mwendo wake. Wengine huwahi, wengine huchelewa. Jichunguze moyoni mwako kama unafaa kuwa kwake. Muhimu ni kumwomba Mungu Sote tufike. Wote hatulingani kwa mwendo wa kiroho au hujui, kila mtu na mwendo wake. Wengine huwahi, wengine huchelewa. Jichunguze moyoni mwako kama unafaa kuwa kwake. Muhimu ni kumwomba Mungu atuwezeshe sote tufike.
Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako
Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako kuu agape limeniokoa kutoka dhambini, niko huru nikikusifu.
tena la agape limeniokoa toka dhambini, tena sasa niko Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako
Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako kuu agape limeniokoa kutoka dhambini, niko huru nikikusifu.
tena la agape limeniokoa toka dhambini, tena sasa
Kalvari, e Bwana, we uliteswa, taji ya miiba ulivikwa.
Ukatoa damu pia na maji, lengo lako kuu tuokolewe.
Kalvari, e Bwana, we uliteswa, taji ya miiba ulivikwa.
Ukatoa damu pia na maji, lengo lako kuu tuokolewe. Asante.
Asante Bwana kunipenda, pendo lako tena
Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako kuu agape limeniokoa kutoka dhambini, niko huru nikikusifu.
limeniokoa kutoka dhambi, sasa asante Bwana kunipenda, pendo lako tena
Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako kuu agape limeniokoa kutoka dhambini, niko huru nikikusifu.
limeniokoa kutoka dhambi, sasa
Enzi tukufu e Bwana, we uliacha kule mbinguni ukatufia.
ukuwa na dhambi, e Bwana wangu, nihurumie, unisamehe.
Enzi tukufu e Bwana, we uliacha kule mbinguni ukatufia.
Ukuwa na dhambi, e Bwana wangu, nihurumie, unisamehe, e Bwana.
Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako
Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako kuu agape limeniokoa kutoka dhambini, niko huru nikikusifu.
tena la agape limeniokoa toka dhambini, tena sasa niko
Niko huru nikikusifu. Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako kuu agape limeniokoa kutoka dhambini. Niko huru nikikusifu. Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako kuu agape limeniokoa kutoka dhambini. Niko huru nikikusifu. Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako kuu agape limeniokoa kutoka dhambini. Niko huru nikikusifu. Asante Bwana kwa kunipenda, pendo lako kuu agape limeniokoa kutoka dhambini. Niko huru nikikusifu. Kuifanya yake Bwana sana maishani mwetu, sioni haya Injili yake Bwana ni raha ya Mungu, ni raha sana kazi yake Mungu, na tena mimi sitamani kuiacha. Ni raha sana kazi yake Mungu, na tena mimi sitamani kuiacha. Mmoja wetu atumike kwake aliyemuumba, kuimba na kuhubiri, mkarimu, tumika ulegevu, tumika sana kwa kazi ya Mungu, kwa nguvu zote na kwa akili tuifanye. Tumika sana kwa kazi ya Mungu, kwa nguvu zote na kwa akili tuifanye. Mmoja wetu atumike kwake aliyemuumba, kuimba na kuhubiri, mkarimu, tumika mlegevu, tumika sana kwa kazi ya Mungu, kwa nguvu zote na kwa akili tuifanye. Tumika sana kwa Tumsifu Bwana. Mwokozi anatamani watu wote tumtumikie. Mwokozi anatamani tumtumikie. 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 Wanadamu tumepewa utambuzi wa kutambua dhambi. Tumepewa uchaguzi wa kuchagua mema au mabaya. Wanadamu tumepewa utambuzi wa kutambua dhambi. Tumepewa uchaguzi wa kuchagua mema au mabaya. Heri leo tungeisikia sauti yake Bwana na kuziacha njia zetu zote zilizo mbaya. Heri leo tungeisikia sauti yake Bwana na kuziacha njia zetu zote zilizo mbaya. Tafakari uamuzi wake Bwana kutuumba tulivyo, kutupenda, kutulinda, jukumu lake hatudai chochote. Tafakari uamuzi wake Bwana kutuumba tulivyo, kutupenda, kutulinda, jukumu lake hatudai chochote. Heri leo tungeisikia sauti yake Bwana Tungeisikia sauti yake Bwana na kuziacha njia zetu zote zilizo mbaya. Heri leo tungeisikia sauti yake Bwana na kuziacha njia zetu zote zilizo mbaya. Walianza safari yao, safari ya bahari, ndani ya meli Titanic ni furaha. Walianza safari yao, safari ya bahari, ndani ya meli Titanic ni furaha. Safari yao ya furaha tele, safari yao ya furaha tele. Nahodha alitangaza tupo hatarini, meli imegonga mwamba, tupande mashua. Meli imegonga mwamba, tupande mashua.
Oh, Titanic,
Meli ilizama ndani ya bahari, walokuwa ndani hawakujali maonyo, walicheka sana, walikata wito, wito wa nahodha, waliangamia.
walokuwa ndani, wengi wao wito wa nahodha, mwisho oh, Titanic,
Meli ilizama ndani ya bahari, walokuwa ndani hawakujali maonyo, walicheka sana, walikata wito, wito wa nahodha, waliangamia.
walokuwa ndani, wengi wao wito wa nahodha, mwisho
Hata sasa dunia yetu ni kama meli, wahubiri wanahubiri neno la Mungu. Hata sasa dunia yetu ni kama meli, wahubiri wanahubiri neno la Mungu. Dunia yetu imefika mwisho, dunia yetu imefika mwisho. Ukweli umetangazwa pembe za dunia, tukimbilie kwa Yesu, moto unakuja. Tukimbilie kwa Yesu, moto unakuja.
oh, Titanic,
Meli ilizama ndani ya bahari, walokuwa ndani hawakujali maonyo, walicheka sana, walikata wito, wito wa nahodha, waliangamia.
walokuwa ndani, wengi wao wito wa nahodha, mwisho oh, Titanic,
Meli ilizama ndani ya bahari, walokuwa ndani hawakujali maonyo, walicheka
walokuwa ndani, wengi wao
Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Wengi wanaozungumzia umuhimu wa kuja kwake Yesu, aliacha kiti cha enzi aje kunitafuta. Sikuwa na matumaini, ulikuwa kama muujiza. Asante Yesu kunikomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Alipofika hapa duniani akaanza kuyatenda makuu, ila wakazi wa dunia hawakumtambua. Wengi wakamchukia sana, amekuja kwa mamlaka gani? Kumbe ni mwana wa Mungu, Mwokozi wetu. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Nini kinachokukatisha tamaa? Ikiwepo jina la Yesu lenye uwezo mkubwa wa kukushindia. Yeye ni Alfa na Omega, asiyetikiswa na chochote. Mwamini Yesu atakushindia. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu.
Hatuwezi kamwe kuhusu ukombozi lingekuwa kila mwanadamu
Lingekuwa jambo dogo Analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu.
Hatuwezi kamwe kuhusu ukombozi, lingekuwa kila mwanadamu
Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
lingekuwa mwanadamu, singekuja Yesu,
Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
lingekuwa mwanadamu, singekuja Yesu,
Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
lingekuwa
Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
mwanadamu, singekuja Yesu.
Jamani, semeni amina. Na miongoni mwa kwaya ambazo zinawabariki sana watazamaji, nazungumzia Nyegezi SDA kwaya. Huu wimbo umekuwa ni the best sana. Pengine sasa kaka, naomba uje hapa. Nimekuchomoa kule kabisa. Pengine unaitwa nani?
Ya, jina langu naitwa Amos Iroga.
Hii sauti unaitoaga wapi?
Sauti inatoka tumboni, lakini mwanzoni inatoka kwa Mungu.
Kwa Mungu. Hiyo hiyo sauti kwa Mungu. Hebu tujaribu hapa hapa live kuimba hiyo chorus. Sawa eh? Ya, wewe mwenyewe. Twende.
Na utukuzwe Mungu, hatuwezi kamwe kuhusu ukombozi lingekuwa kila mwanadamu.
Hata mimi naweza.
Mungu kwanza. Kabla ya kumshukuru yeyote, mshukuru Mungu kwanza. Kabla ya kumsifu yeyote, msifu Mungu kwanza. Kabla hujaomba chochote kwa yeyote, omba kwa Mungu kwanza. Kabla ya kufikiria chochote, fikiria Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga, omba kwanza hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kula, mshukuru Mungu kwanza. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka na toa sadaka yako kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, tubu kwa Mungu kwanza. Mwangaluka baba abana bamayo, muri bazima bantu ba Mungu. Oyaore urunyu mbuye muri abantu ba Enokwe, murakomeye abantu b'Imana. Saita murevedi bantu ba Mulungu, mwantwaye mwandu bairuba, mwaongeramo abantu ba Nyamwanga, mbukweni subai. Shukurani kwa Mungu wetu kwa kweli, kwanza kwa uhai, halafu na nguvu ya kutumika katika karne hii ya 21. Napenda kumshukuru Mungu kwa mke ambaye anakubali kunitia moyo kazini hata uzeeni. Katika utamaduni wa Afrika Mashariki, chelewa ni njiti nyembamba ambazo hutumika kutengeneza mfagio. Nyasi au makumbi hutumika pia kwa kazi hiyo. Kwa karne nyingi binadamu hutumia mifagio kwa usafi nyumbani, barabarani na wakati mwingine kutambikia, wakati mwingine kama chombo cha kutakasia ama nembo ya nguvu ya kisiasa. Mahatma Gandhi alitumia mfagio kama ishara ya nguvu ya kisiasa. Hapo kale mfagio ulitumika mahekaluni. Mifagio ilihesabika kwamba ni mitakatifu. Watu waliopaswa kuitumia walipaswa kuwa na mikono safi. Napenda nikuambie kitu. Katika jamii za kishirikina, ukifagia kuelekea mlangoni ilikuwa ni kufagilia mbali mibaraka yako. Vumbi lilifagiliwa kuelekea kona ya nyumba na kuzolewa baadaye. Katika nchi ya Italia na baadhi ya nchi za Ulaya, mfagio ulitengenezwa kutokana na aina ya mimea 108 ikiwemo masuke ya mtama. Na ulipowekwa nje ya mlango, waliamini wachawi wamezuiliwa. Huko China hawafagii nyumba zao kwa siku mbili baada ya mwaka wao wa mpya kuanza. Kwa nini? Wasije wakafagia mibaraka. Sehemu zingine mwiko kufagia kuelekea miguu ya kijana au msichana. Hivi utamsababishia asioe au kuolewa ama kushika mimba. Ukimpigia mtu mfagio kama huu, basi unamlaani. Huko Amerika watumwa walinyimwa haki ya kuolewa. Ilibidi wachumba kuruka mifagio, alama ya kuhalalisha ndoa zao na kuanza maisha mapya. Mmoja wao akiruka halafu kidole kikagusa mfagio, ndoa ina abort. Abort sio Kiswahili. Ndoa inaharibika. Kwa hiyo mifagio iliaminiwa kuwa kifaa chenye nguvu. Nakumbuka kuna wakati fulani hapa Tanzania tulikuwa na msemo mfagio wa chuma. Bado kufagia kunabeba maana nzito katika nchi nyingi. Kule Ujerumani mwaka 1999 tulienda kutafuta kazi ili tupate karo. Kampuni moja ilitupa kazi ya kufagia jengo kubwa na refu lililokuwa chafu mno. Hakuna aliyeishi mle. Kulikuwa na mitambo winch ya kutupandisha hadi kufika juu kwenda kusafisha maeneo yale. Ukweli nyumba huchafuka hata wakiwemo watu, kutokana na kuingia na kutoka kwa wageni, marafiki, wadudu. Upepo huingiza mavumbi, husogeza vitu, michanga, vumbi ama kwisha kwa vitu. Huko Ukerewe wanasema ku expire, vitu vina expire, vitu mbalimbali vinakuwa uchafu, vinafagiliwa nje. Kwa hiyo tumeanza kuona umuhimu wa kufagia. Biblia ilitumia nyumba kumaanisha mtu, kumaanisha taifa. Naam, taifa la Waisraeli liitwa nyumba ya Yakobo. Na mfagio kuonyesha umuhimu wa zoezi la binafsi la kufagia mabaya maishani. Kwa mfano, mwanamke aliyepoteza shilingi yake anawakilisha mkono wa Mungu ukifagia kumtafuta yeyote aliyepotea. Punga mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili hutokea majumbani na mashuleni. Mathalan, wanafunzi wa kidato cha kwanza huingia shuleni akiwa na nidhamu sana. Vijana wengi wanapoingia kidato cha kwanza ka kijana kasafi, lakini baada ya muda wanabadilika kadri wanavyohusiana na wanafunzi wengine wenzao wa madarasa ya juu. Baadhi wanakamatwa katika madhambi kama ya wizi, wengine hujikuta wamekuwa wachelewaji ama wakifanya adhabu kutokana na kujiingiza katika tabia chafu ama kutofanya kazi za darasani. Sasa kidogo tunaingia, mlitutuma sisi vijana wakati ule kwenda kuchokonoa, kusoma lugha ya asili, kuona imeandikwaje pale. Hapa neno linalotumika hapa halimaanishi kukomesha. Obvious, unapofagia kwa kweli unakomesha, si kweli? Kwa namna fulani futilia mbali. Lakini neno lililotumika hapa linamaanisha nitafagilia mbali kila kitu katika uso wa dunia. Nitafagilia mbali wote, wanaume, wanawake, wanyama. Nitafagilia mbali ndege wa angani na samaki wa baharini. Waovu watakuwa matita ya uchafu. Nitawakatilia mbali, ndivyo anavyosema hapa, fagilia mbali binadamu wote kutoka katika uso wa nchi. Kwanza ujue Sefania alikuwa ni mmoja wa nabii wadogo wadogo. Na ujumbe wao una kurasa chache katika Biblia, lakini ulikuwa ujumbe ulio na nguvu sana kwa watu wa Israeli na wakati wetu. Hebu tuangalie vizuri fungu la kwanza. Sefania anamleta Kristo siku yake, anamleta Kristo kama mhukumu. Neno la Bwana likamjia Sefania mwana wa Kushi, mwana wa Gedalia, mwana wa Hezekia, katika siku za Yosia. Maana ya jina lake ni siri ya Bwana, au Bwana amejificha. Si kweli kwamba Bwana amejificha, bali yupo mafichoni kwa usalama wetu. Maana angekuja hapa, nani angesimama? Si ni kweli? Nani angesimama kama Bwana angetokea hapa? Bwana amejificha. Sefania atangaza hukumu isiyoepukika. Atangaza hukumu ya mwisho itakayowajia watu wa Mungu. Kwa nini? Kitabu cha Petro ya kwanza 4 na mstari wa 17 kinasema hukumu itaanzia katika nyumba ya nani? Hukumu itaanzia katika nyumba ya Mungu. Ningependa kidogo nitaje habari ya usuli wa jambo hili. Baada ya nabii Isaya, Mika, ilipita miaka 70 bila Yuda kuwa na nabii hadi Sefania. Wakati Manase akitawala miaka 55, Yuda ilirudi nyuma sana. Desturi za dini za miungu ya Wakanani na ukatili na mauaji, mfano Manase mwanawe alitawala kama baba yake, akaua na yeye akauawa baada ya miaka 2. Yosia alipoanza kutawala, Sefania akatokea kipindi cha matengenezo. Naona sasa kati ya maovu yaliyokuwemo wakati ule ilikuwa ni kuabudu miungu, kukosa uadilifu, akitoa wito ili watu watubu, na kwa namna yake kwamba kabla Mungu hajafagia yeye mwenyewe. Sasa ujumbe gani tunaupata adhuhuri ya leo? Moja, siku ya Bwana iliyo ya hukumu inakuja. Siku ya Bwana inakuja. Mungu anatangaza hukumu siku ya Bwana. Sefania anamleta Kristo kama mhukumu. Sasa hivi ni mwombezi wetu akituombea patakatifu, lakini siku inakuja atakuja kama nani? Kama mhukumu. Halafu anasema uhakika wa hukumu hii. Hukumu inayokuja ni ya hakika. Utanielewa baada ya muda mfupi. Tatu, wapi hukumu hii itatendeka? Yerusalemu. Leo kanisani. Alafu kuna ahadi gani? Waabuduo katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho tulichojifunza katika Zaburi 84. Wale wanaomwabudu katika roho na kweli watazawadiwa. Naam. Sasa tuna maana gani? Wale watakaofagia nyoyo zao. Sasa hukumu hii, kitu cha ajabu hapa, inafanana na ile ya gharika, lakini safari hii ni zaidi ya gharika, kwa sababu wakati wa gharika samaki hawakufagiliwa. Safari hii samaki wanafanyaje? Safari hii Wakati ule Nuhu mcha Mungu alipona. Safari hii anasema hata wacha Mungu nitaunyosha mkono wangu juu ya Yuda, hata Yerusalemu mji wa mfalme, hekalu na nyumba ya Mungu mwenyewe. Kwa nini watu katika hekalu la Mungu hawako safi? Wanaridhia mabaya. Niliwaambia juu ya kijana aliyekuwa amesikia hotuba na wengine wahudumu wanatoka nje kuwapa mkono watu wa Mungu. Mungu akupe moyo. Watu wamesikia maneno magumu mazito. Kijana mmoja mwenye tai naye akatangulia pale mbele, akawa anawapa mkono, mbarikiwe mtu wa Mungu. Akaja msichana mmoja, kale ka kidole kake kale akakuna kuna kwenye kiganja, karibu karibu nyumbani. Umewahi kusalimiwa na mtu kakuna namna hiyo? Umewahi kusalimiwa na mtu kakuna namna hiyo? Binti akafikiri kuna kitu cha maana, akaenda pale, funguliwa nyumba, sahani za promotion, nyali zikalala juu, usiniulize kama waliomba. Akapewa koleo, akaanza kutupia, sahani ikapungua, kijana akaongeza. Alipomaliza kuongeza, akasimama, akaenda akaufunga mlango, akautupia ufunguo ndani ya uvungu wa kitanda chake. Hakuna lunch ya bure, ndio sauti ya mwisho iliyosikika. Mnataka niendelee na kisa? Watu wa Mungu, vijana bado tunaridhia dhambi kama Yakobo ambaye tumemsikia katika kitabu cha Zaburi 84. Yakobo anafanya madudu hapa, anahama anakwenda kanisa lingine, alafu anaenda kuendesha huko Haran. Unatoka unaenda kanisa la Kisesa, unaanza kupiga do re mi so do do. Anasema mwimbaji kabisa, huyu kijana mwimbaji, tumwekeni kuwa kiongozi wa kwaya. Na kule Mkocheni ametia mimba, ameweka D. Hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu. Ndivyo Sefania anasema, nitaunyosha mkono wangu safari hii anasema nitamulika Yerusalemu tena kwa tochi. Elimu na wenye elimu ambao walidhaniwa kuwa msaada kuondoa maovu duniani imekuwa kinyume chake. Kweli au uongo? Kinyume chake ni balaa. Moshi wa ufisadi umetanda kote, hatuoni mbele wala wapi. Mema yamegeuzwa kuwa uovu, uovu kuwa wema. Akina Akani walioficha tanzanite na dhahabu wako kila kona leo. Hitaji sio makanisa, ila vuguvugu la watu wanaorudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hitaji la leo sio ongezeko la makanisa duniani. Hitaji ni vuguvugu la watu wanaofagia mioyo yao safi kwa ajili ya Yesu kukaa humo. Sema amina. Tutubu. Mungu anatungojea. Ndugu zangu, nataka niwaambie, Mungu anatungojea. Mungu anatungojea, na ibilisi ni mjanja. Anajua siri ya mafanikio yetu. Naam. Nini? Kuungama. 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 Kufagia. Kufagia nyoyo zetu. Kufagia nyoyo zetu. Napenda niwaambie, watu wengine wanalaumu mchungaji, hanitembelei, wanalaumu mashemasi. Kwani mwana mpotevu mchungaji gani alimtembelea? Mwana mpotevu alitembelewa na shemasi gani? Roho Mtakatifu akikugusa ni wewe mwenyewe. Mimi niliwahi kusikia kisa cha kijana kule Dar es Salaam, alikuwa anafanya kazi kwa Mhindi, anaiba spana, anaiba vitu. Siku moja akaletewa kitabu cha Siri ya Ushindaji, Njia Salama, akauziwa, akasoma. Yule kijana akasoma, akasoma, akatoka machozi. Asema nimefanya dhambi namna gani? Nyumbani alikuwa na boksi kubwa la vifaa vya Mhindi. Akachukua, akakodisha gari, akavirudisha kwa Mhindi. Halafu Mhindi alipomwambia baba, narudisha vitu hivi, nilikuwa nimeiba. Iko juli chwani, iko juli, iko juli, iko juli. Akaita watumishi, Masanja, njoo hapa, peleka hii Muhimbili, peleka Muhimbili. Wakaenda kucheki. Waganga walipoangalia wakakuta hamna chochote. Wakamwambia Mhindi, waganga wameangalia hakuna chochote, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana akasema, nimesoma kitabu, nimeona mimi nilikuwa mwizi. Niendelee na kisa, itakusaidia nini?
Mungu anachotaka ufagie wewe, sio mambo ya Dar es Salaam, sio huko, wewe ufagie. Ufagie ndugu zangu. Sasa nataka kusema maneno machache ya mwisho. Ufuate maelekezo. Mungu anataka Wakristo wanaofuata maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Fuata maelekezo. Shika mkono jirani yako. Hivi unafuata au unababaisha tu? Ndugu zangu, ni mashetani ambayo hayakuwa radhi kufagia. Na Biblia inasema vita vilitokea mbinguni na yalifukuzwa. Na yalifukuzwa mbali. Fukuzwa kabisa. Fukuzwa kabisa. Fukuzwa kabisa. Fukuzwa kabisa. Fukuzwa kabisa. Adhuhuri ya leo huenda Roho wa Mungu ameongea na wewe. Kwa ujumbe huu, Roho wa Mungu ameongea na wewe. Umejiona kona mahali ulipo. Umeona shida ulio nayo na mke wako na ndugu yako na mfanyakazi mwenzako. Umeona umekuwa ni kijana kiruka njia, unatia di kila mahali na ungami na unajifanya mzuri, unaenda kuimba nyimbo zako do mi re so do, na huku umeweka di huko, umejiona na unasema Mungu umetosha, nataka nifanye homework yangu leo, nataka nifanye homework yangu leo, nataka nifanye homework yangu leo, nataka Yesu nitoke msafi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitoke msafi. Nataka nitoke msafi. Nataka nitoke msafi. Na Biblia imeandikwa kwamba watakaoliitia jina la Bwana siku za mwisho, hao ndio watakaookoka. Rafiki yangu mwenye mtambo, wale watakao